Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Wa rehema aliyetuwezesha kutupa pumzi na nguvu mpaka tukaweza kukutana siku ya leo. Pili, napenda kuwashukuru nyie waandishi wa habari, maanake waandishi wa habari wana uwezo wa kukupaisha, wana uwezo wa kukushusha. Nawashukuruni sana. Tatu, nawashukuru mashabiki wangu wa marehemu Kanumba na wa mwanangu Lugobe, na nawapenda sana. Niliwaita kwa mara ya kwanza kumtambulisha Lugobi, anajiita Lugobi lakini Kisukuma ni Lugobi. Mkanisaidia, jambo likaendelea vizuri, tukapata sapoti na kila kitu. Leo hii narudi tena kwenu kuwashukuru na kuwaomba muendelee kumpa sapoti, kunipa sapoti kijana wangu. Jamani, kama ninavyowaambia, huyu ni kijana wangu, anafata nyayo za kaka yake marehemu Steven Kanumba. Mimi ni mtu mzima, zile purukushani siziwezi, lakini mtakapomsapoti huyu mtakuwa mmenisapoti mimi, mtakapomwezesha Lugobi mtakuwa mmeniwezesha mimi. Kwa hiyo nawaomba mashabiki wote wa ndani ya nchi na nje ya nchi, nawashukuru tangu mwanzo mlitoa sapoti, naomba ile sapoti ikaendelee. Maanake jicho langu ni kwa huyu, lakini sasa asije akalewa sifa akaenda mbele akasahau. Wako wengi wanasahau. Unaenda naye mnasaidiana, akishafika sehemu anakusahau. Lakini matumaini yangu kwamba nimemlea vizuri, maadili mema, hataweza kubadilika. Kwa hiyo naomba sapoti yenu, watu wa nje, wa ndani, naomba sapoti yenu mkamsapoti. Lingine la mwisho, napenda kutoa shukurani zangu za dhati kwa mwanangu Diamond Nasibu kwa huu wimbo wako aliotoa juzi. Kwa kweli ameweza kumkumbuka marehemu Stephen Charles Kanumba. Haikuwa rahisi. Nilivyousikia nilifarijika, nikafurahi sana, nikasema kumbe bado anamkumbuka. Unajua mwezi ujao tarehe 7 tunamaliza miaka 10. Kwa hiyo inawezekana kuna wengi wamesahau, lakini yeye amemkumbuka tena katika kipindi hiki cha majonzi. Mimi kwangu mimi cha majonzi cha Kwaresma. Namshukuru sana mwanangu, popote alipo apokee shukrani zangu, na ikiwezekana naye anishike mkono amchukue huyu mdogo wake Kanumba awe mmoja kati ya wasanii wake. Jamani, nikiongea hivi nasikia uchungu sana. Nikikumbuka aliopitia mwanangu Kanumba ndo na huyu anapitia. Naomba sapoti zenu, naomba kila kitu kwenu. Mkimsaidia huyu na mimi mmenisaidia, nitaongeza maisha angalau angalau nitasogea sogea. Nafikiri.
Huo Tanzania. Mimi ni kama mtoto tena huyu mama. Pia mimi ni kama badala ya mama, kwa sababu mama huyu kwa sasa kazeeka, zile nguvu za kurukushani kama zile za mwanzo hana. Alikuwa anamshika Kanumba kwenye kila njia, kwenye kila hatua alikuwa anaenda naye, ila kwa sasa zile nguvu anatamani, ila hana. Kwa mimi hili mimi naishi naye mama ni kama mwanaye, najionea. Mimi ndiyo nasimama na huyu Rugo B kwenye kila sehemu ambayo anayoenda, iwe studio iwe wapi, pote changamoto za mziki tunaziona. Yaani paka mama anaitisha leo tena place kama hii, kwa sababu sio kitu rahisi cha mama kuja kukuitisha tena kama hivi, lakini tunashukuru kwa sababu nyinyi wenyewe ameitisha na mmepokea. Tunawashukuru waandishi wa habari.
Kwanza niseme nashukuru sana kwa kupata nafasi hii kwa mara nyingine tena kukutana na waandishi wa habari. Nawashukuru pia wote watu ambao wamenisupport kwa mara ya kwanza nilipofanya press, jambo langu lilionekana. Nimepata kusapotiwa na watu wengi sana wakiniambia nisikate tamaa, nitaweza kufikia malengo yangu. Wakiwa wamekuwa wakijitokeza watu tofauti tofauti kwa ajili ya kunishauri na kunisupport kwa namna nyingine ili kuweza kusogea na kufanya kazi nzuri. Nasema nawashukuru sana. Kingine kitu ambacho mimi Napenda leo kuzungumza hapa kwa waandishi wa habari, watu wote wafahamu. Ni kitu ambacho kinakuwa kinanitokea mara kwa mara. Imekuwa sio mara moja wala mara mbili. Ni tangu mimi nikae na bi mkubwa aanze kunisupport kwenye muziki wangu. Imekuwa nikitokewa na vitu, ananitokea marehemu Kanumba akiniambia kwamba nisiache muziki, nifanye muziki ili niweze kumsaidia bi mkubwa. Mimi nimefika hapa kwa mara nyingine kuwaomba Watanzania waweze kunisapoti. Wakinisapoti mimi, na imani hata yeye kula alipo ataweza kufurahi sana kwa kitu ambacho kinanitokea. Kwa hiyo sina budi kuwashukuru watu wote mliopo hapa kwa ajili ya kuja kunisapoti na kutusapoti sisi hapa. Kingine, nimefanya hii EP ya nyimbo 3. Kweli nimefanya kwa mazingira magumu ambayo haikuwa rahisi kuikamilisha kwa muda mfupi. Nimetumia muda mrefu sana kuweza kuikamilisha. Kuwafanya wale watu wakakubali kurekodi na mimi kufanya na mimi kazi haikuwa kazi rahisi. Kwa kweli nimetumia nguvu kubwa. Kwa heshima ya mama waliweza kunielewa na kunisapoti na kuona kipaji changu kwa wapi. Nawashukuru sana Beka Flavour, Baraka nawashukuru sana. Pia na wale walionishutia hii video nawashukuru nao pia, kwa sababu ni video ambayo imekuja kwa msaada kwangu mimi. Sikuwa na uwezo wa kuwalipa, inabidi kuwashukuru.
Siwezi.
Inaitwa
Inaitwa Siwezi. EP yetu inaitwa Siwezi. Niongoze. 3. 2 kafanya kolabo, 1 kafanya peke yake.
Pengine labda katika hilo swala la ndoto ambazo zinazidi kumtokea na marehemu Steven Kanumba, kuna ngoma yote ambayo labda umejaribu kuhusisha hiyo story humo ndani ya hiyo EP?
Hapana,
Kwa nini?
kwa sababu sisi tupo ndani ya familia. Kuna vitu ambavyo unaweza ukavisema vikaone kama tunaigiza. Leo tumekisema hichi kwa sababu ni kitu ambacho kinamtokea, lakini kuna Mtanzania mwingine yuko vijijini alikuwa shabiki naye wakaka Kanumba, anaweza akasikia akajua kwamba kama sisi huyu tumetunga tu nyimbo, lakini ni kitu ambacho kiko kwenye uasilia, ni kitu ambacho kinamtokea sio mara moja, sio mara mbili, na hicho kitu ndio kinachomfanya mama azidi kumshikilia sana huyu.
Mama, uliposikia mara ya kwanza kijana anakuambia kuhusiana na swala la ndoto ambazo zinamhusu marehemu, kitu gani ambacho ulimwambia au ulipokeaje hizo taarifa?
Mimi kitu cha kwanza nilimuuliza akikutokea labda anakuwa analalamika au ana nini nini, akanambia hapana, ananiambia kwamba nisiache mziki, nifanye mziki lakini nikumbuke kukusaidia. Nikamwambia sio ndoto mbaya, ni nzuri, endelea lakini na maombi.
Kwa upande wako mama, pia swala la kumuota marehemu Steven Kanumba liko vipi? Kwako pia wewe inakutokea ama haijawahi kutokea?
Kwangu mimi ni mara chache sana.
Na mara zote ambazo hizo ndani ya hizo mara chache una maneno ambayo unayakumbuka kila unapomuota, labda kitu gani ambacho unakikumbuka au anakuambia?
Yaani mwanangu huwa nikimuota anaweza akaniangalia, unaona anasikitika, naona anasikitika na jinsi ninavyoishi. Ananiangalia anasikitika, inapotea. Naingia kwenye maombi, naomba, naendelea kuishi. Bahati nzuri, unajua mimi siku zote wanawaambia kwamba unayemtendea mema Usitegemee akulipe mema, lakini Mungu anainua mtu mwingine. Kwa hiyo mimi msaada naupata ni watu wengine wananiinua, lakini sina ubaya nao wala sina ugomvi nao, lakini wanaoniinua na kuniita kwenye kazi zao ni watu ambao wengine hawakufanya kazi na Kanumba. Wale ndo wananiinua, wananiita, na nashukuru wanakubali na wanaipenda kazi yangu.
Pengine mama, watu wanaona kama umekuja kuingia kwenye sanaa baada ya marehemu Steven Kanumba kuondoka.
Ano.
Watu wengi sana wanaona kama hivi. Hii unaiongeleaje?
Mimi nimeanza kuigiza tangu nikiwa sekondari. Mwenyewe Steven Kanumba alikuwa akitoka kwenye maigizo, tunakaa naye kwenye TV wakati inaonyeshwa, anaambia mama nikosoe. Namkosoa. Nimeigiza sana mimi. Sana tena wenzetu wa Nigeria walienda mbele siku nyingi. Tulikuwa tunatumia, mimi nimechukua literature. Tulikuwa tunatumia novel zao. Kwa hiyo nimeigiza sana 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 nikiwa shule, lakini baada ya pale ukaolewa, ukawa mama wa familia, alafu by then kuigiza kulikuwa hakuna malipo, yani kama kujifurahisha tu. Alafu we mtoto wa kike enzi hizo unaenda kusoma huku vikao vinakaa, kwa nini usiolewe? Sisi tulikuwa tumepangiwa kuolewa. Sasa unaenda kusomaje? Sasa unawaza mama yangu, mimi mamangu hakuwahi kusoma, lakini alikuwa very strict kwenye shule. Sasa namhurumia mama, nikianza kufanya hii nini, wakamwambia mwanao anaigiza nini, wakamwambia unaona tulikwambia aolewe. Sasa wewe ukang'ang'ana. Mtoto ni ilileta mamangu, ukoo wa baba ulimchukia sana, kusema kwa nini huyu anamshawishi mume wake mtoto wa kike anasoma. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu, mama aliweza kusimama imara na hakwenda hata darasa hili. Nikasoma. Na wote sisi tulikuwa tumezaliwa wasichana wanne, wavulana wawili. Wote wasichana wanne tulisoma.
Tunakaribia Kanumba Day, eh? Tumejipangaje kama familia na kwa upande wa watu wako wa karibu ambao walikuwa wanasupport kazi za Kanumba na kusupport kila kitu ambacho
Mimi wazo langu nilikuwa naomba, nashukuru umenikumbusha. Nilikuwa naomba Kanumba Day, baada ya kumaliza ibada pale makaburini, tutaenda kwa watoto yatima. Chochote tutakachojaliwa au mtu yeyote atakachojaliwa, naomba support yake, twende kwa watoto yatima, wale wanaita sasa hivi Kiswahili watoto wenye uhitaji maalum. Kwa hiyo ndicho nitakachokifanya, Mungu akinijalia huo mwezi ujao ufike.
kidogo. Niliona kwenye interview moja ulikuwa unatamani sana kufanya kazi na Lulu kama endapo itatokea. Sawa sawa. Labda toka ile interview imefanyika hadi sasa hivi kuna mrejesho wote labda mawasiliano ambao umeshafanyika kati yako na Lulu?
Mimi kama mimi nilisema natamani kufanya kazi na Lulu. Mimi kama mimi, na mimi ndo mwathirika mkubwa wa lile tukio la tarehe 7, lakini mimi nilisema nimesamehe na niko tayari kufanya kazi na Lulu. Sasa sijui yeye anawaza vipi, sijakutana naye, sijasikia lolote wala nini, lakini mimi kama mimi
Na mawasiliano yenu yako vipi kati yako wewe na yeye? Hamna mawasiliano.
hatuna mawasiliano, lakini mimi nimesamehe, hata kama hahitaji msamaha wangu, mimi nimeshautoa. Kwa hiyo mimi niko tayari kufanya naye kazi kama atahitaji kufanya kazi na mimi.